Na tabia zao za kula kwa urefu wa kamba yao inasikitisha sana. Sisi tumekaa magereza sisi kwa tuhuma tu, kwa tuhuma tu. Kama leo mkuu wa nchi ana mafaili ya watu wanakula rushwa mpaka wanavimbiwa, wana compromise miradi yetu ya maendeleo, bado wako ofisini. Ni jambo linashangaza sana. Yaani mimi kwa unyenyekevu na heshima zote kabisa namwomba Mheshimiwa Rais achukue hayo mafaili alionao mezani ya hao watu ambao wanadai wanakula kwa urefu wa kamba zao mpaka wanavimbiwa, ampelekee DPP hao watu kesho tuwaone mahakamani Kisutu. Itakuwa ni double standard ya hali ya juu sana kwamba mtu anaiba simu pale Kariakoo anapelekwa magereza bila dhamana, alafu kuna mtu anakwenda kucompromise ujenzi wa barabara, mtu anakwenda kucompromise ujenzi wa meli, mafaili tayari yapo, yako investigated already. Huyu mtu analindwa, anaendelea kukaa kwenye ofisi ya umma. Hatuwezi kuwa na taifa la aina hiyo. Kwa hiyo mimi kwa heshima zote, kwa unyenyekevu mkubwa sana, namuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa hayo ambayo kayasema, lakini au mafaili hayo hayapaswi kuendelea kukaa mezani kwake, ampelekee mkurugenzi wa mashtaka ili hao watu wafikishwe mahakamani, haki iende ikapatikane huko. Kama walikula kwa kamba zao, kama walivimbiwa, watajua wenyewe huko. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu uteuzi wa hawa kina Kabudi na kina Kabudi na Lukuvi. Hawa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni muhimili mmojawapo katika dola. Namna pekee unaweza kumuondoa mbunge kwenye majukumu yake na kumfanya kuwa sehemu ya utawala, yani executive, ni ama kumteua kuwa waziri ama kumteua kuwa naibu waziri. Nje ya hapo, mbunge hawezi kuwa sehemu ya serikali kwa majukumu yoyote yale, yawe ni ya uratibu wa baraza la mawaziri, yawe ni ya uratibu sijui wa taasisi gani. So long huyo mtu ni mbunge, anapaswa kubaki na majukumu yake ya kibunge. Wako wabunge hapa wameshawahi kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa nyakati tofauti, wanafahamu separation of power, majukumu ya bunge ni yapi. Kwa hiyo so long these guys are no longer holding ministerial positions, there is no any way constitutionally which can justify their new appointment, which ambayo haipo hata katika muundo rasmi wa serikali. Rais alisema juzi kabisa kwamba na hawa nitakuwa nao Ikulu, ingawa nafasi zao hazipo katika muundo wa kawaida wa serikali. Sasa tunakuwa na taifa la aina gani? Nakubaliana kwamba rais ana mamlaka ya kuunda wizara na idara na taasisi mbalimbali kwa mamlaka alionayo, lakini aunde basi kwanza, ili hizo taasisi atakazokwenda kuwaweka watu tusiwe na maswali, kwa sababu tutajua ni ndani ya mamlaka ya rais ameunda wizara mpya, ameunda idara mpya, ameunda taasisi mpya, zimetangazwa kwenye gazeti la serikali, alafu baadaye anateua watendaji kwenye hizo taasisi. Lakini kuenda kuwaweka wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao kazi yao ni kuisimamia serikali, hii si sawa sawa hata kidogo, hata kidogo, unless wawe ni mawaziri au ni manaibu waziri. Nje ya hapo haiwezekani mbunge wa Isimani akaenda Ikulu. Lakini kuna contradiction kila mara tunaposikia hizi hotuba. Mara ya kwanza tuliambiwa atakuwa nao Ikulu. Leo tunaambiwa atakuwa chini ya waziri mkuu kuratibu. Ofisi ya waziri mkuu sio Ikulu. Sio Ikulu. Labda tafsiri ya Ikulu iwe mpya leo. Unaona? Sasa mimi nadhani tufuate tu utaratibu wa kisheria, kwa sababu otherwise tutakuwa tunavunja katiba katika namna mpya kila siku, na katiba inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo mchango wangu kaka Jones mimi ni huo, natarajia tu kwamba hawa wabunge wataachwa wafanye majukumu yao ya kibunge, na pale itakapoonekana wana umuhimu sana basi wateuliwe kuwa mawaziri ili waweze kuyaacha yale majukumu yao ya kibunge. Lakini pia wale ambao tayari ushahidi upo, wameshakula rushwa, wamekula urefu wa kamba zao, naomba wapelekwe mahakamani ili haki ikatendeke huko, kwa sababu hawa ambao tunawapeleka leo magereza kule tena hawana dhamana. Hivi kwa nini tusingewaambia basi na wenyewe kwanza wakale kwa urefu wa kamba zao? Yani magereza pale watu wamerundikana pale Segerea, wale tunaona ni sawa tu, kuna mtu kaiba simu tu. Alafu leo kuna mtu waziri amecompromise wizara, barabara imeshindwa kujengwa. Abdul Nondo anasema Kigoma huko maji hayatoki vizuri huko. Alafu mtu amekaa anaambiwa bana, kula kidogo bwana, usivimbiwe bwana.
Asante.
Na mchango mdogo sana. Mimi nafikiri tunasahau.
Asante, asante sana kaka Jones, habari za asubuhi. Mimi nataka ni turudi kidogo, yani nataka nianze kujadili hizi nafasi mpya za Lukuvi na Kabudi. Kabla hapo mama alitutangazia kwamba atavunja baraza la mawaziri muda sio mrefu, atafanya mabadiliko kwa mawaziri. Kuna mawaziri wako bize, wana stress za uchaguzi wa 2025, kwa hiyo watawapumzisha ili wakajipange vizuri, waje wakutane 2025 wakiwa na nguvu. Sasa tukapea attention kwamba nani hao wana stress za uchaguzi 2025. Mmojawapo alikuwa ameshamtaja ni spika, kwa sababu alisema kinachosumbua ni stress za 2025. Tulishajua kabisa mmoja wa watu hao ni spika. Sasa tukabaki tunamsubiri kwamba lini atakuja sasa atuambie hao wengine mawaziri. Siku ikafika, ndio hao mawaziri wanne na naibu wake watano wakawa wameondolewa. Kwa hiyo tukajua kumbe hawa ndio walikuwa wana stress za 2025. Kama alivyosema Nondo, na mimi jana pia niliongea kwenye room moja kwamba baada ya mitandao sasa kukuwa wanamjadili kila mmoja utendaji wake, exposure yake kwenye mambo ya urais, ana maono gani, wakajikuta wote ni watu ambao hawaelekei kabisa. Lakini ndo hivyo mama tena anaibuka kwa mlengo mwingine wa kuwatafutia sehemu ya kuwaweka. Sasa mimi najaribu kurudi kwamba huyu mtu alikuwa waziri, baadaye unatangaza kuna watu utafanya mabadiliko kwenye waziri kwa sababu wana stress za uchaguzi, baadaye tena unakuja kumtafutia kazi nyingine. Kwanza mkawa nawaza kwamba hivi kuna kazi gani tena kubwa zaidi ya waziri? Kabla hapo umeshamstress, umeshamtumbua, Watu marafiki zake hapo wameshampa pole pole kwa kuachwa familia yake. Nikawa nawaza hao wazee wangekuwa na pressure. Unajua cheo ni kitamu, ushaambiwa kwamba hauko tena kwenye baraza, mtu anaweza akaanguka hata akafa na pressure. Kumbe mama alikuwa na nia nzuri tu ya kumtafutia kazi nyingine. Kwa nini kisingetangulia hicho cheo kingine ndo ikaja sasa hii ya kumuondoa kwenye uwaziri? Yaani kinachofanyika na mama hapa ni kama kuvafuru tu watu kwamba yani anacheza na akili za watu kwamba watu wanasemaje, aonekane hakuwa na nia ya kuwaingua kwenye baraza, ndo anawatafutia hizo position ambazo hata kikatiba hazipo. Matokeo yake anatuongezea tu mzigo kwenye kwa sababu watu tena kwa nafasi aliyomtangaza Lukuvi ni kwa hiyo na ofisi yake na watumishi wake na haki zote atazipata za kama waziri. Unaona sasa huyu mtu washauri wake wamsaidie anapochukua maamuzi awe straight forward. Hii inayosumbuka kuanza kutafuta vyeo vipya hii ni kwamba tu amebabaika na maongezi ya mitandao. Unajua mama anapitia sana kwenye mitandao, wote tunalijua hilo, kwa sababu mara kadhaa ameshafanya uteuzi, watu wakaongea huyu ana hivi na hivi, kesho yake tu akamtumbua. Unaona, kwa hiyo kinachomsumbua mama ni hicho kwamba anataka afurahishe watu fulani, anataka alinde kitu fulani, hao watu kashawaondoa. Leo tena unaibuka tena na vinafasi ambavyo hata havieleweki, sio utakuwa na ni nani. Watu wakawa wanajadili jana kwamba cheo cha waziri mkuu kinakuwa na kazi gani tena, kama tena kuna coordinator hapa anawekwa katikati hapa. Haya, huyu rafiki yangu nani huyu Palamagamba, yeye atakuwa bwana mikataba huko. Sio atakuwa sasa chini ya waziri wa uwekezaji na nini huko, sijajua atakuwa wapi, lakini kama unawekwa tena unatolewa kwenye waziri unakuwa si bwana mkataba, hebu angalia hicho cheo cha waziri na hiyo bwana mkataba kubwa ni ipi, ataripoti kwa nani katika hiyo wizara atakayokuwa hiyo ya mikataba.
Yaani mama aende straight, kama ameamua kufanya jambo afanye, asiangalie mtu anasema nini. Haya mambo yanayosumbua haya na hivyo vyeo vya kupachika pachika ni kwamba tu anataka awafurahishe watu au awatulize watu. Haya, kwenye kauli ya jana kuna watu wanajaribu kusema mama sio alisema oh, sio posho zao na nini. Hapana, mama amesema watu wale kwa urefu wa kamba zao, wasivimbewe. Sasa akatolea na mifano aliyoiweka pale kama meli sijui kuna kiwakala na nini, sijui barabara zinajengwa chini ya kiwango, watu wameshapiga. Yani aliongea ni upigaji, hajaongea tofauti na hiyo kwamba watu wale lakini wasivimbewe. Sasa mimi utanijuaje hapa nimekula mpaka kuvimbewa? Hiyo ndo inakuja swali. Mimi nimechukua, niko wakala wa barabara huko, nasimamia barabara, nimeshakula cha kwangu hapo 10%. Utanishtaki kwamba umekula rushwa? Nitasema mimi sijavimbewa, nimechukua urefu wa kamba yangu. Mama awe serious. Huyu mama washauri wake amshauri. Mimi unajua niko upinzani, lakini jana baada ya hiyo kauli kuna ile timu Magufuli ambao walituona sisi wapinzani tumebeba sana mama pale mwanzo, walimtumia sana, unaona ndugu yako yani unatafuta sasa ujiteteeje katika, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wapambe wake. Mama anaupiga mwingi. Jamaa kwanza ametumia hiyo clip akaniambia mama anaupiga mwingi, unaona nilichosema tu kwamba nikasema kwamba mimi sijasema nitakuwa mpambe wa mama mpaka atakapotoka madarakani. Nilisema kwa anayofanya mazuri tunampongeza, lakini sikusema mimi nitakuwa sasa mama na mama. Anapotoka kwenye barabara lazima tutamkosoa. Hiyo ndo mchango wangu. Mama ashauriwe vizuri, achana haya mambo ya kubabaika, shachukua uamuzi.
Sorry,
Watu walishaamua kuwa.